Naam, story kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Of course zipo story nyingi, lakini inayozungumzwa zaidi ni kuhusiana na Tanasha kubadili dini na kwenda dini ya Uislamu. Sasa sisi tumepata kujua hivi karibuni, lakini ukweli wa hii habari ni kwamba tangu kipindi kile Tanasha alipokuwa na Diamond ilisemekana kwamba alibadili dini na kuwa Muislamu, lakini sasa ndo vile kwa sababu familia ya Diamond ilimtaka awe Muislamu kwanza then ndo afunge ndoa, kwa sababu udini ndo ulikuwa unamkosesha sana raha Tanasha, na ndo maana kwa kuwa alikuwa na mapenzi mazuri na Diamond basi akakubali zake kubadili dini. Sasa kumbe alibatizwa jina la kuwa Aisha, yani Bi Aisha, sio Tanasha, na maana jina lake la Kiislamu ni Aisha. Sasa kumbe tangu alivyoacha na Nasibu hakurudi kwenye dini yake ya Ukristo na kuendelea na Uislamu. Sasa kuna baadhi ya story ambazo zipo zinaonekana kwenye baadhi ya picha zake ama kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Tanasha yuko anafuturu, yani ni kwamba anapata ile iftari pamoja na familia ya huyu Jamal ya Jamal Gaddafi ambaye ni presenter au mtangazaji wa huko nchini Kenya. Sasa imeonekana kama wana ushikaji fulani hivi kwa sababu hapa wameonekana kuwa na ukaribu ambao si wa kawaida. Sijaelewa ni ukaribu gani, maybe wa kazi, kwa sababu wote ni mapresenter, lakini wote ni wa kule Kenya, alafu wote ni mastaa, kwa lazima mastaa kwa mastaa wajuane. Lakini issue kubwa ni kwamba muonekano wa Tanasha ndio umezua gumzo kwamba kama ni Muislamu, na kama tunavyojua dini ya Kiislamu unatakiwa uwe na star, yani unatakiwa uwe na stara lakini vile vile uwe unajisitiri na vitu vingine kama hivyo, hasa katika mwezi huu mtukufu Ramadhan ambao umeanza. Sasa muonekano wa Tanasha, alafu hapa ukimwangalia Jamal Gaddafi anasema kwamba amesema kwamba ilikuwa ni wakati mzuri sana wa kufuturu pamoja na Tanasha kwa mara ya kwanza na vitu vingine kama hivyo. Hapa aliandika first iftar with Tanasha, Mungu amuongoze na akubali saumu zake na wote waliofunga leo, amen. Sasa wenzie wote wameonekana kuvaa vizuri, lakini yeye kidogo mavazi yake ndo yakaleta shida na comment nyingi nyingi sana kuhusiana na mavazi, kwamba kama amebadili dini na kama ni Muislamu na kama anatekeleza baadhi ya sheria za Kiislamu basi aweze kujisitiri katika mavazi, kwa sababu muonekano wake hapa alafu na hii caption jinsi ilivyosema ni vitu viwili au vitatu tofauti. Sasa ngoja moja kwa moja ni kuendee kwenye upande wa comment, kwa sababu huyu jamaa aliyemposti aliandika na kusema kwamba advice gani unampa Aisha ambaye ni Tanasha Donna. Sasa watu huku kwenye comment ndo wakajimwaga. Kama huyu akasema kama alislim kwa hiari basi ajaribu kujisitiri na kujifunza dini. Ehe, huyu mwingine anasema aanze kuvaa mabaibui, lakini mwingine akasema akiamua kuwa Aisha msome vizuri Bi Aisha alikuwaje, alafu awe Aisha kamili. Huyu akasema mwambie Aisha hayo sio mavazi ya Kiislamu, alafu haswa haswa Ramadhani hii. Unaona, kwa comment nyingi zinarudi pale pale kwenye mavazi kwamba kama amebadili dini kwa hiari yake kabisa, basi akubali na kusoma baadhi ya taratibu na dini aweze kuielewa vizuri, ndipo atakapoweza kuishi vizuri zaidi kwenye hiyo dini. Huyu akasema kwamba abadilishe mavazi na atoe hiyo rangi kwenye kucha, swala yake na funga yake iende vizuri, ala amuongoze atuongoze na sia. Huyu anasema atulie kwanza, atulie kwake kwanza, corona iishe. Ehe. Huyu mwingine akasema abaki na dini yake ya Kikristo. Mwingine anasema namshauri aendelee kuwa na imani na dini ya Kiislamu. Huyu anasema ajisitiri kwa sasa kwa kuwa ni kipindi cha Ramadhan na afunge. Huyu anasema stara muhimu na mpe maana halisi ya hilo jina Aisha. Inaelekea Aisha kwa upande wa Kiislamu lina maana kubwa kubwa sana sana. Wewe mwenzangu, kama unayenisikiliza, kama unafahamu vizuri maana ya jina Aisha, basi utadrop hapo comment yako na kusema kwamba ili jina aliyopewa Tanasha lina maana gani la Aisha, na je huyo Aisha ni mtu wa aina gani, ili tuweze kumsaidia Tanasha, lakini na wengine vile vile wasiolijua maana ya jina hilo. Of course hata mimi sijui, hivyo nasubiri comment yako hapo nione na kuniambia kwamba ile Aisha, jina la Aisha ambalo wamelikubali Tanasha kupewa lina maana gani, kwa sababu mtu huwezi tu kukubali kuitwa jina fulani.
Bila kujua maana yake, unajua. Sasa huyu mwingine anasema baibui, mabaibui jamani, mwezi mtukufu huu hato hizo jeli on her toes. Lakini mwingine anasema Diamond like this. Huyu anasema mnaendana vipi basi, ndoa hapo itakuwa shwari kabisa. Jamani, mmesahau kwamba huyu Jamal Gaddafi ameshaoa au ndo mnataka aoe mke wa pili? Huyu anasema akamwambia saumu ilikuwaje leo? Huyu akamwambia ajisitiri aache kukaa uchi mwezi huu mtukufu. Anasema hatawezana na dini ya Kiislamu jamani. He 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 he. Mwingine anasema mavazi ya mtoto wa Kiislamu. Mwingine anasema ajisitiri aanze kuvaa mavazi ya Kiislamu na ajitahidi kushika dini. Ehe. Huyu mwingine anasema ajifunze dini, mavazi ya stara hivyo hapana kwa kweli. Aha, huyu anasema habaki kuwa Tanasha maana kuwa Aisha ni kipaji. Huyu anasema asome dini ili aijue vizuri na Allah muongoze yeye na sisi pia. Mwingine akasema abadilike kimavazi, ajitahidi kufanya yaliyo mema na awe low key life, hatojutia milele. Kila binadamu anakosea, muhimu ni kutambua wapi ulikosea ukajirekebisha, ila maisha mengine yasonge. I know she is strong. Wanasema acha kutuenjoy bwana Jamali, Muislamu gani uko hivyo? Comment nyingi, comment nyingine anasema mgeni angejifunika hata kichwa basi ingependeza zaidi iftari. Huyu anasema mashallah that great, na ni kweli Tanasha kaslimika, siamini but it's okay kama ashakubali. Welcome to Islam Tanasha. Tunamposti mpaka mwisho. Huyu anasema mashallah, sasa Uislamu sisi mavazi hayo hatuvai, akubali kujisitiri. Mwingine anasema mashallah, mwambie jisitiri. Aha. Na Allah atampa nguvu. Ehe, hivyo. Huyu anasema rudi kwenye dini yako shosti, mwanaume mwenyewe kakuacha aisee. Unajua watu wengi sana walitegemea kipindi kile kwamba Tanasha kama amekubali kubadili dini basi Diamond Platnumz moja kwa moja atachukua uamuzi wa kumuoa, lakini kikawa kitu ambacho sicho kabisa, na ndio maana basi nimepata jibu kwamba huyu mtoto wao bado jina limebaki kuwa Nasibu, kwa sababu watu wengi pale walivyoachana na kumuona, tulivyomuona Tanasha amechukua virago vyake na kumchukua na mtoto wake, wakasema huyu Tanasha mbona maamuzi magumu, akaacha kila kitu, kaacha na gari, basi itaelekea hata mtoto vile vile anaweza akambadilisha jina kama ile kwenye ile akaunti ya mtoto tu alishabadilisha kila kitu, alifuta picha zote, alifuta hata jina la Diamond kwenye ile biography ya Nasib pale, basi anaweza akambadilisha hata dini mtoto. Kumbe hakuweza kumbadilisha dini kwa sababu hata yeye mwenyewe pia alibaki kwenye dini yake hiyo hiyo ya Uislamu ambayo alimfuata Diamond Platnumz. Huyu akamwambia dressing code muhimu sana, especially moment of Ramadan, if true you are Muslim dada awi. Huyu anasema anakaribishwa sana kwa mavazi, ndio mtihani mkubwa. Huyu anasema kama ni kweli kabadilisha dini, ajue dini ya Kiislamu, especially this is the holy month. Hayo mavazi, kichwa kiko wazi, kucha za kubandika ni kumkosea Allah. Tanasha Donna, vaa vazi la kustiri mwili wako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na pia usiache nywele zako zikae wazi, mambo na kucha ndefu ukitawadha haifai pia. Shukrani. Aha, hivyo yani huyu amecomment hivyo. Kwa kama unavyoona comment nyingi na mitazamo ya watu wengi wanamshauri kabisa, hasa wale wanaojua vizuri dini, na kumwambia kama ni kweli amekuwa Muislamu karibu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uvibadilishe, yani ile lifestyle yako inatakiwa ibadilike ili mambo mengine yaendelee kuwa poa, yaendelee kukaa poa, kutokana na kwamba Muislamu anatakiwa awe na stara, aweze kujisitiri, lakini kuna baadhi ya vitu vingine hivi vya mitandaoni kutokana na mziki wake basi avipunguze, lakini vingi sana ameshauriwa kuvipunguza kabisa, hasa mwezi huu wa Ramadhani, kama kubandika picha, I mean kubandika kucha, kupaka rangi. Wenyewe wanasema hii ndo kidogo afadhali kuliko rangi hizi, lakini vitu vingi pia, mavazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Tanasha ameshauriwa hivyo. Je, wewe mtazamo wako ni vipi kuhusiana na mavazi ya Tanasha kwenye hii dini ambayo ameingilia, lakini hasa hasa kwenye huu mwezi mtukufu na hapo inavyoonekana, wewe inakubariki vipi? Lakini usisahau na hili swali langu nililokuambia kwamba nini maana ya jina Aisha ambalo Tanasha ndio jina lake la Kiislamu. Basi nakupa uhuru wa kuandika hapo mtazamo wako na kutoa komenti yako vizuri kabisa. Kwa habari nyingine zaidi endelea kuwa nasi. Sina la ziada basi, Mary Joseph nikutakia wakati mwema.